Binti mmoja katika nchi ya Israeli alichukuliwa mateka kupelekwa katika nchi ya ugeni. Akamwambia mke wa NAAMANI, laiti Bwana wangu angelikuwa Samaria, angeliweza kuponywa ukoma wake, naye angepona. Palikuwepo binti mmoja katika nchi ya Israeli alichukuliwa mateka kupelekwa katika nchi ya ugeni. Akamwambia mke wa NAAMANI, laiti Bwana wangu angelikuwa Samaria, angeliweza kuponywa ukoma wake, naye angepona. NAAMANI alikuwa ni mwenye ukoma, alikuwa jemedari aliyekuwa na nguvu nyingi. Majeshi yalimwogopa na watu wakamwogopa kwa ujasiri aliyokuwa nao NAAMANI. NAAMANI alikuwa ni mwenye ukoma, alikuwa jemedari aliyekuwa na nguvu nyingi. Majeshi yalimwogopa na watu wakamwogopa kwa ujasiri aliyokuwa nao NAAMANI.
Aliposikia Israeli kuna nabii, alishangazwa na jambo lile, akafanya upesi, akamtuma mjumbe kwa mfalme.
Mfalme aliposikia habari,
akachanganyikiwa na kurarua mavazi yake. Ndipo Elisha akamuuliza, kwa nini unateseka mfalme?
Mfalme akajiuliza, huyo ni nabii gani huyo
awezaye kumsaidia huyo kamanda? Mungu akajidhihirisha kwa Elisha, akamtuma mtumishi wake aende kumwambia huyo kamanda, kajichoke ndani ya maji hayo ya Yordani, na wewe utatakasika.
Akajichovya mara ya kwanza, akajichovya mara ya pili, akajichovya mara ya tatu,
hakuona badiliko ndani yake. Akajichovya mara ya nne, akajichovya mara ya tano, akajichovya mara ya sita,
hakuona badiliko ndani yake. Akajichovya
mara ya saba,
akatakasika, akashangilia, akamtukuza Mungu wetu. Akatakasika, akashangilia, akamtukuza Mungu wetu. Kwa imani tupeleke mizigo kwa Yesu, mizigo ya dhambi zetu atutue na kutuweka huru, atusafishe kwa damu yake iliyomwagika msalabani, ili wewe na mimi siku ya mwisho tuokolewe. Kwa imani tupeleke mizigo kwa Yesu, mizigo ya dhambi zetu atutue na kutuweka huru, atusafishe kwa damu yake iliyomwagika msalabani, ili wewe na mimi siku ya mwisho tuokolewe.